Ni kweli kabisa sasa hivi matumizi ya mitandao yamekuwa sio sahihi na yameendelea kuleta athari kwenye jamii yetu, ikiwemo na hili la vitendo vya ukatili wa kijinsia, kama ambavyo nimetoa ufafanuzi wa maana ya vitendo vya kijinsia, ukatili wa kijinsia, kwamba udhalilishaji, dharau, vitendo vya uongo vinavyompelekea mtu kupoteza heshima yake kwenye maeneo anamoishi. Kwa mitandao hii serikali imeamua kuhakikisha kwamba tunaidhibiti. Kila taasisi yenye dhamana mitandao, makampuni ya simu, pale ambako yanagundua tuna mtu anatumia vibaya mitandao hii, hatua kali zichukuliwe dhidi yake. Lakini tumeagiza pia chombo cha mawasiliano TCRA, wao wana nafasi ya kumuona kila mmoja anavyotumia mtandao. Uwe una simu unatumia mitandao yote, na wako watu wanajidanganya kwamba kuna mitandao mingine haionekani. Huo ni uongo. Tukikukamata utashughulikiwa kikamilifu. Lakini taasisi zote ambazo zimepewa majukumu ya kudhibiti watu wanaotumia vibaya nafasi zao kupitia mitandao, tumeona hatua mbalimbali zinachukuliwa na BASATA, hatua mbalimbali zimechukuliwa na taasisi mbalimbali na umoja wa makundi maalum dhidi ya watu wao wanaotumia vibaya mitandao. Endeleeni kuchukua hatua kali dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao.